Ni style moja tena kabambe zidi. Hapa basi tunakuja kulianza hili sinema na hili sinema basi umeona tumeanza kiu babo baba. Hii sinema basi is dedication kwa jamaa basi kwa jina la Evans from Kiambu, Evans from Kirudi ndani. Huyu kijana basi jina lake anajulikana kama Sam Lee ukipinda. Jina lake basi anajulikana kama Sam Lee. Na unaona style kama hii ni watu wanama na unamficha basi huyu kijana basi kwa jina la Sam Lee. Basi unaona basi vita basi ni kama basi ilipiganaga basi mwaka kitambo zaidi, na vita basi wakati ilikuwa basi imewaka moto, so watu wengi zaidi basi waliweza kuuawa. Watu wengi zaidi basi waliweza kuuawa, na huyu anajulikana kama Sam ameweza kupata basi majeraha kwa mwili wake, lakini sasa anawekewa ulinzi na mzee kwa jina la Babu. Ndio huyu mzee basi kwa jina la Babu anamwekea ulinzi, na kumbe Sam ako na sister. Sister yake basi anajulikana kama Halsa. Ndio huyu, huyu ni sister wake anajulikana basi kama Halsa, sister wake. Lakini sasa kumbe sister wake ndio mkubwa, alafu basi Sam basi anamfuata sister wake, na unaona basi vita ni mingi, watu basi ni wengi basi wanatoroka basi ili watetee maisha yao. Title la sinema ilikuwa ni Mana Sam Lee, Mana Sam Lee, Mana Sam Lee shisha. So vita basi ilipigananga mingi hapa basi bado namba na production ya sinema hapa basi nakuja nikuonesha makubwa kwa nini basi vita ilipigana mingi na ili vita ilianzaje basi mpaka watu wakaanza kupigana rasmi wizi juu kuna kikosi fulani basi ya waasi ukipenda basi kuna kikosi fulani basi ya waasi, na hichi kikosi ya waasi inaua watu basi vibaya zaidi, na kisha basi inatambariza watu, wanataka basi kuongoza serikali. Lakini sasa watu wakaamua kuungana, wakatengeneza kikosi inajulikana kama Pinga Serikali Njorwa, kupinga serikali milele. So ndio wakaweza kupinga serikali juu serikali basi ilikuwa inawatesa tena basi vibaya zaidi, inawapea vita ya kimabavu shasha. Oye, watu huku ni kuteseka, cheki watu wengi zaidi basi huku ni kuteseka. So kumbe huyu kijana baada ya miaka 10 ameweza kuwa jamaa mkubwa, na kukuwa mkubwa yeye akaamua kwamba na kweti ataweza kupiga hawa watu ambao wanafanya nini, wanaongoza basi hichi kikosha.
谢谢三爷，
谢谢三爷，活菩萨，娘娘娘菩萨娘，三爷活菩萨，娘谢三爷娘菩萨。
谢谢三爷活菩萨。
Akaamua huyu Sam basi jamaa kwa jina la Sanbaye alikuwa basi akifanya kazi, anaenda kuiba pesa kwa hii kikosi cha Empala, basi kikosi ambaye basi inaongozwa Aras Nyewizi, anaenda kuiba nini chapa, na akienda basi kuipa chapa style kama hii, anakuja basi anapatia maraia nyakati za usiku. Aliamua basi kujiita Sam Lee, ye basi ni Sam Lee, na wanamuelewa vizuri zaidi. So aliamua kukuja Haras Nyewizi kuiba chakula kwa Embala, jamaa basi kwa jina la Baye, Embala Baye. So akakuja akakaa, so akaamua kwanza akae vile Embala anakaa. Kumbe Embala anasikiaga mzuri. Embala anakaaga hivi. Ehe, akakaa kama Embala na ni usiku, na kitu yenye amekuja kuiba ni box. Hii box basi ndio kitu muhimu zaidi yenyewe jamaa basi kwa jina la Sam Lee amekuja basi kuiba. Rrrr, Hoyo akasunguza na uchunge tu kupatikana, chunga tu usipatikane basi na hawa mama Njunza, chunga tu uweze usipatikane basi na hawa mama Njunza. Juu ukipatikana basi na hawa mama Njunza unaweza uawa. Jamaa wetu Sam Lee. Rrrr. Akapata hapa kuna map fulani, akaona basi map basi jinsi na baba basi imechorwa, lakini basi nia yake kubwa zaidi, nia yake basi kubwa ni kuiba hii hapa basi bila shaka pale ile kitabu wa na ndugu brother mpenzi mtazamaji, nataka nikwambia kwamba na kweti, naomba please subscribe. Ukiona kuna ngoma hapo jumuvi mingi basi zaidi mimi napenda kwako, please subscribe. Ukiona hiyo ngoma ni mzuri na umejua jina yake, basi unaenda una search hiyo music na unaweza kusubscribe. So asipoina mapema, huyu ndio Baye nako basi na jamaa basi kwa jina la Yanko, Yanko, yani unaweza muita anko, ndio basi anampeanga basi mishoni, basi yeye basi ndio anamtumianga kama basi kutuma wanajeshi waende mahali kama vita. So wakiwa na kastali kama hii, hao ndio Mama Jones ukipinda basi. Lakini sasa hao ndio serikali wa Harris hizi, na makosa ni kuwa maraia wamekataa utawala wao.
Wamekata basi utawala wao. Na kumbe sasa wameshajua kuna jamaa kwa jina la Sam Lee mwenye anavaanga mask, anatembeanga basi usiku, na Sam Lee ndiye anaongoza basi hiyo kikosi cha mama na Chu sasa. So wakiwa wamepolea style kama hii, walipata habari kuna kitu fulani basi imeweza kuibiwa. Cheki. Hakuna imeibiwa. Woi, akatoa hoda
第三，
mwezi kutafuta Lin Sam, na mkimpata basi Lin Sam, nataka kichwa wake na nahitaji. So wanajeshi wote basi wake huyu Baye wakaanza kumtafuta maana baba Lim Sam alipo. Rrrr. Wakaanza basi kumtafuta maana baba Lim Sam alipo. Kumbe Lim Sam ako na sister mdogo, na Lim Sam nimekuambia basi ye kwamba na kweti ye basi ni mtu basi ambaye ako na tabu kubwa zaidi, lakini so ameamua basi kuwa hero ili basi apigane aone basi kama hata sasa hivi watu Jumare basi wanalia njaa huku basi wanafukuzwa basi na Baye juu Baye amekataa, ukipenda basi amekataa kumuunga Baye mkono juu Baye basi ubaya wake moja mbili ako na uongozi mbaya, so hakuna mtu basi anaweza kumsupport. So ndio unaona maraia wamejitenga. Woye, cheki tabu street ya zenye hiyo ni nini? So kumbe huyu mtu ni mdosi, yeye ameshaungana na Baye na huyu ni mtoto wake. So mtoto wake kwenda hivi akanoki demu, cheki, akanoki sister wa jamaa wetu. Hao wamekaa hapo wanaomba chakula. Naona mzee kama ule mzee ako na shida, badala ya amke aende atafute chakula juu akitaka kwenda kutafuta chakula, eri uweze enda kutafuta chakula juu hakuna mtu utafanyia kazi. Serikali basi inatafuta basi tena iwaangamize. So utaenda basi kufanya kazi wapi? So mtoto huyu mdogo basi alikuwa na style kama hii. Rrrr. Yeye anataka kununua mtu, anataka kununua dem juu babake basi ni tajiri zaidi, basi bado ako na ukoo na kikosi chake basi Baye. Juu ukiungana basi na Baye ni kama basi mkono ukoo. So alienda style kama hii, daddy, mimi nataka huyu.
几个了？
How much we mama? Ni mtoto wako ni pesa ngapi? Mama akalia akasema, mimi siuzi mtoto, si tunaomba chakula. Cheki.
不是一两两。
No, si tuuzi watoto, hatuuzi mtoto. Sisi tunaomba chakula, si ati tunauza mtoto hapa, hapana, please. Lakini sasa oh, akaita polisi. Kuna polisi hara zenye hizi. Oh, nakala nipate kitu kidogo. Akaambia polisi hivi,
关老爷，
polisi, nimenunua mtoto na huyu mama anakataa kunipatia mtoto. Oh, mama anajaribu kucheza na serikali, wacha kunyanyalia mguu ya serikali, nasikia kama mtoto ameuzwa, ameuzwa. Jamaa wetu akaamka, huyu ndio Samli, lakini hawamjui. Samli anajifanya chokora. Kumbe sasa nataka nikuibie siri, hii deal yote Samli anafanyanga. Wanakuja kukaa kwa barabara style kama hii, juu hakuna msosi, alafu wakuja achukue mama yake pamoja na sister yake, alafu usiku Samli akuja awaokolee, na akiwaokolea chakula yenyu yote inakuliwa. Hivyo ndio Samli amezoea kuchora. So usifikirie hata watoto walikuwa wanachukuliwa hivyo kwa kupenda. Nyakati za usiku Samli alisema atakuja kuokoa. Cheki mzee, juu ni tajiri. Mpaka anatafutia mtoto wake wa miaka 6 bibi. Na ubaya hao hakuli chakula, kazi yao ni kukaa. Hawa wamebea maboni yenye haijapikwa.
色鬼！
So wakiwa na polisi style kama hii, Baby, baby, oh sijali.
不敢。哎，
Mbona unaenda unaleta mtoto mwingine na nilikwambia tukangane tutafute mtoto. Punde si punde, jamaa wetu akadunda. Jamaa wetu akadunda style kama hii, akamletea pesa yake akamwambia wale masoja wenye wanakuja basi kumpata wapi, wote ni kugongwa. Kitu yenye jamaa wetu anataka, anataka sister yake na hizi machakula yote. Hiyo ndio kitu basi jamaa wetu anahitaji. Wow. We, unaamka kitu gani? Hiyo ndio kitu jamaa wetu basi anahitaji vikubwa zaidi shasha.
看我干什么呀？赶紧吃啊！吃这个，吃这个。
Hiyo ndio kitu.
赶紧吃，赶紧吃！好吃。
Hiyo ndio kitu kubwa basi ambayo anahitaji. Ndio unaona hata style kama hii wanasosi chakula ya wenyewe na kisha wakabeba zingine. Na huku sasa Samli akaanza basi wale masoja akaanza kuwapepeta basi na kuweka chini style kama hiyo juu msosi washaiba. Sam Lee mwenye.
但是
So cheki mama kama huyu. Huyu ni sister wake Sam Lee, yule first born kwa jina la Hala. Huyu msichana njo sister wake basi wa karibu zaidi, sister wa jamaa wetu. Lakini sasa jamaa wetu ameamua basi kujitolea, anajulikana kama Alas, huyu msichana. So sister wetu ama ukipenda basi jamaa wetu ama kujitolea. Lakini sasa sister yake basi alikuwa anamwambia Mama Njun wanatutesa, hatuwezi kubali basi sisi tuonekane basi na Mama Njun kama basi sister yako wananitafuta na mmeweza kunificha, hatuwezi kubali kitu kama hiyo. So umejaribu sana basi kutusaidia kujifanya hero ili basi uweze kusaidia. Sasa jamaa wetu akasema wacha kunilemea mimi, nimewasaidia, nimewasave kidogo. Ndio kusave, umetusave,
白大人已
umeweza basi kusave hata ule mtoto, sikatai. Juu kuna mtoto, watoto wawili, unakumbuka basi huyo msichana wawili, jamaa wetu basi alienda kwa save na wakakula chakula yote. So Manzi anazidi kumkumbusha, lakini sasa jamaa wetu basi anamwambia Manzi kwamba nakwete problem si yangu, mimi sina shida, I will fight, nitajaribu kila kitu mpaka tuhakikishe basi wale Mama Njunza tumewaweka wote basi chini. Mama Njunza hakuna kitu basi wanaweza tuambia, na make sure basi hao Mama Njunza nimeweza basi kufight na once and for all. Samlan sema kwa jina la Sanli amehakikisha, Samlina amehakikisha. So njo huyu mkubwa wao, mkubwa wao ukipenda basi huyo ndio mkubwa wa ardhi zenyewe hizi sasa. Sasa ako na mkubwa wake ndio huyu mdogo wake jamaa kwa jina la Boye Baye Baye, yeye anatafuta basi sister wa jamaa wetu, na so Baye basi anatafuta sister wa jamaa wetu, lakini kumpata basi itakuwa noma, na isitoshe anamtafuta basi Sam Lee. Juu Sam Lee ni wanted. Ye basi ndiye amedanganya basi watu wengi basi zaidi wakatoroka. So wanatamani sana basi wakuja wamkamate huyu Sam Lee na waone basi jinsi na ambavyo basi unafanya basi kumkamata huyu Sam Lee. Lakini so Sam Lee kukamatwa si rahisi juu amejifunza basi technique inaitwanga not rahisi kucatch me. Technique inajulikana kama not rahisi to catch me. So lakini sasa huyu Baye anatamani zaidi kumkamata na kumweka ndani sasa. Lakini basi kumkamata Baye, kumkamata Sam Lee, I think basi hiyo ni vingumu juu Sam. Na kumbe sasa huyu Baye kuna jamaa fulani tena basi anajulikana kama Kanyaga. Kwani ni ngoma ya Kanyaga? Hapana, anajulikana basi kama Kanyaga. Kumbe Kanyaga akuna kikosi chake basi cha kimasinari, na Kanyaga anatoka maskosa basi ni kuwa anatoka inji ingine, anatoka basi si planet, anatoka area zingine na amekuja hata zenye wizi, anataka basi ku take over upande wa China shisha. Na so kumbe sasa Kanyaga akona masenari wake pia, huyu jamaa kwa jina la Kanyaga. Lakini sasa Baye akatuma huyu jamaa, akatuma basi mdogo wake, akaambia basi kwamba mdogo wake, nataka basi uende uprint karatasi, waambie tumepatia basi huyu jamaa kwa jina la Sam Lee 3 days. 3 days tutaweza kumkamata na tutamfunga basi gerezani na ataweza kulipa, tunaweza ng'oa kichwa yake. So wazee wa style kama hii, oh, haya, huyu atakamatwa, hawezi kutoroka. Lakini sasa wale wazee wanajua Sam Lee ni mwokozi kwao, juu Sam Lee anawatetea. Sam Lee anawatetea basi vizuri zaidi, so hawezi kubali basi Sam Lee atoroke. We wazee, tukanyagirie story na twende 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 twende, tusaba hakuna kitu tajua juu hatuwezi kubali basi akabaki. So Sam Lee nyakati za usiku usiku, kumbe aliweza kuletewa basi mapasinari na basi huyu jamaa basi nimekuambia basi jamaa hapa mwenye anajulikana basi kama Kanyaga, na amekuja basi na mzee mwingine. Ukipenda Kanyaga ako na masinari, isitoshe jamaa ako na nyundo ya kilo 400, nyundo Probox, nyundo kilo ya Probox. So Sam Lee alikuwa amekubaliwa style kama hii, alizingirwa. Cheki,
李三，站住！请问
unataka nini? Nimekuja kukuua.
命的人，
Ua. Oh, kuliua oh. Akaamua atoke mbio, lakini sasa kutoroka makosa ni kuwa mbele yake pia bado kuna mama Senari. Cheki, anajaribu basi kutoroka basi upande wa mbele, lakini mbele kuna mama Senari. Na nimekuambia basi hawa ndio wanajulikana hapa basi bila shaka pele kama kikosi basi inajulikana kama Kanyaga. Rrrr. Na wanataka basi kumwangamiza huyu Samli. Juu Samli basi amewatesa vibaya. Samli akiruka pia hawa naye wanaruka. Hawa naye si rahisi. Rrrr. Samli akiruka pia na wao wanaruka. Wa nia huyu anajulikana kama Makuchano. Nia basi ni kubwa zaidi. Wanataka basi kumwangamiza once and for all basi huyu jamaa wetu sasa. So jamaa wetu basi hapa kwa tapani. Lazima basi angangana basi aweze kutetea maisha yake. Cheki rungu kilo 400, nusu size ya Probox. Anataka basi kupepetewa hiyo rungu chicha. Kilo size ya Probox. Rrrr. Huku ni vita basi limewaka vibaya zaidi. Vita basi limewaka ardhi hizi. Vita ya hali ya juu zaidi. Rrrr. Vita basi limewaka ardhi hizi. Vita ya hali ya juu. Cheki rrrr. Samli. Samli basi anajaribu basi kutetea basi anaona kama anaweza toroka basi atetee maisha yake. Lakini makosa ni kuwa huku Samli amezingirwa mbele yake. Amezingirwa. Lakini basi kuna mtu alitoka basi na akaweza kumsaidia Samli. Kuna mtu basi alitokea na akaweza basi kumsaidia Samli. So hawa watu wakashangaa sana. Wakaamua basi wakuje kwa huyu Embala wamwambie kwa maana kweli tumejaribu basi kumshika Samli, lakini kuna mtu alijitokeza na akaweza basi Wewe, nyinyi nani? Who are you? Nauliza si ni nani? Eh? Cheki. Oh, hawa ndio wakubwa wa wakubwa juu ya wakubwa, master wa wakubwa zaidi. Nimekwamba si jamaa kwa jina la Kanyaga ako na kikosi chake. Akamwambia
三儿
tulikuwa tunajaribu basi kumkamata Samli, lakini kuna mtu alijitokeza na akaweza kumsaidia.
给他大人明鉴，这李三儿本是神偷，又是惯犯，头两年一直在京城作案，这两年他也不知道他犯了什么习性了，一直在此地逗留。我们白大人，
Tulikuwa basi tumebakisha basi kidogo zaidi tuweze basi kumkamata Samli, lakini basi kuna mtu alitokea na akaweza basi kumsaidia. So hata government yetu lazima kuna msaliti, lazima kuna msaliti kati ya hii kikosi chenu. Please, msaliti ni nani?
当然，妈，
Lakini sasa master akasema, ama basi ukipenda huyu Baye akasema
开机，那想必是有些事。
sijajua msaliti basi ni nani, lakini basi nikipata nitawasaidia, but I will promise nitawasaidia mpaka basi tuweze kumkamata huyu Samli.
客气。
Huyu jamaa akamwambia basi ukipenda Kanyaga, akamwambia kwa mwana kweti nikipata basi Samli nitamkanyaga na tutaungana basi na nyinyi na mtaeta basi mtaweza kusaidia. Mpaka jamaa wetu huyu Baye akamwambia,
大人们，后衙歇歇。
akasema mdogo wangu atasaidiana na nyinyi, lakini Kanyaga akasema no need, si wenyewe tutaweza, na nimejua nyinyi mko na usaliti, nyinyi kuna msaliti kwa nyinyi peke yenu, kuna msaliti kwa nyinyi ndani yenu, basi kuna msaliti. Siongee mbaya, nasikia tutakugonga. Si ndio yenye kusema. Cheki wanajifanyia nchi ya wenyewe. Naona hiyo rugu inakaa kama Evans ya Kiambu, inakuwa namna hiyo. Oh, ha. So waliweza kwenda style kama hiyo, wanataka basi kumtafuta Sam Lee. Huyu Kanyaga akiwa na kikosi chake ameteki radio. So akiwa na style kama hii, kuna mzee fulani basi alipita, Master jamaa anajulikana kama Yana, Master Yan alipita. Ngoja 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 ngoja, ni kama nimeona watu mahali nako na Samli. Samli akara zenye wizi na Master Yan.
你们这帮革命党派，
Unaona nimebeba nyundo, nitakugonga na nyundo kilo 400.
当们这群的走
Oh, nitakugonga na nyundo kilo 400. Ugonge nani? Huyu ni Master Yan. Huyu ni Master Yan. Wezi pigana basi na Master Yan. Nyinyi ni mboga kwangu. Hii hakuna Basi unanionyesha hapa. Huyu ni Master Yang.
老大，老大，
Eh? Ni wazimu.
这就是那十四。
Na akasema hawa ni makila wamekombolewa. Waende wamtafute basi Sam Lee waweze basi kumwangamiza. Na wamepita Sam Lee hapa. Hey. Wameweza basi kumpita Sam Lee lakini wakujua Sam Lee unajua anaweka mpaka ndevu ndio asijulikane. Sam Lee ni mkora kivyake. Kwani Sam Lee alijuaje ni yeye anakuja kutafutwa? So walikuja style kama hii kwenye meza.
吃肉。
Lazima basi waweze kujienjoy kidogo basi na waongee, wajue basi jinsi ambapo wanaweza basi kumkamata huyu Sam Lee ili basi wajue. So kama ni masaa ya kukula ni masaa ya kukula. Juu chakula ni kitu kingine mzuri sana kwa binadamu. Usipokula chakula ni sumu kwa mwili. Usipokula chakula hiyo ni kama unajiua juu utakuwa na sumu. So kukula chakula ni mzuri na pombe inashika laini. Pombe basi ilimeshika laini vibaya. So huyu ni sister wake Sam Lee. Nataka basi nikwambie hivyo. Aliweza basi kupewa katusi yao kabunde kiasi. Akaambia basi kwa maana kwete hiyo bunde basi utakao kujiprotect. Juu unaona pale ambapo basi ukipenda basi mahali ambapo basi nchi inaelekea sio kuzuri hata kidogo. Utaweza basi kujiprotect kutumia basi hiyo bunduki. Wewe kuna kitu kadogo lazima tuende tuangalie. Hii wine ni tamu. Hii wine nakwambia basi ni tamu sana. Hiyo, unaona wanafanya cheers. Hiyo wine si rahisi. Na huyu jamaa kwa jina la Kanyaga. Watu wake Kanyaga kitu yenye anapenda kwa familia, kwa dunia ni kukula. Hiyo ndio kitu walipenda, hata walienda wakafanya education of eating. Hiyo mitihani walipita. Hiyo ukweli walipita basi hiyo mtihani. Kumbe basi wanachanga basi nyakati za usiku njo Baye ama ukipenda Sam Lee anakuja kupita. Wanajonga basi nyakati za usiku ndio masaa yake basi Sam Lee, masaa basi yenye Sam Lee anapitanga sasa. So alikuwa sana andika style kama hii, msichana basi ukipinda kuna mrembo fulani basi anajulikana kama Anna. Anna is a beautiful name, is a beautiful girl Anna. So Anna alikuwa kwenye bafu ku nini, alikuwa basi anaoga kidogo juu kawaida ya mademu. So na kumbe basi jamaa wetu anakuwa amemkomvianga basi Anna, anakuanga basi amemkufia Anna, na kumbe pale na ambapo basi Anna alipo anamsifu basi jamaa wetu cheki, na Anna wanabonganga basi pia na jamaa wetu kwa ukaribu zaidi cheki, wanapendanga basi kubonga na Anna.
我本以为堂堂
So Anna basi anasema ati jamaa wetu basi ni hero, jamaa wetu basi anakuanga basi mzuri zaidi, jamaa wetu yeye anakuanga sa. So alikuja na wakaanza kubonga.
我李三虽然是个贼，做的可都是替天行道、劫富济贫之事。
你行了什么道？偷几个官身就是劫富济贫。天下之大，放眼望去，饿殍遍野。看那婆婆卖儿卖女，你行了什么道？
哎，我可是救了那两个孩子。
啊，是吗？那你可是大英雄了，我该叫你一声李大侠。
Aliweza basi kubonga style kama hii na kumsifu basi jamaa wetu. So jamaa wetu kitu ya kwanza yeye alazima basi asifu watu. Watoto wengi basi wanamtegemea basi jamaa wetu because yeye ni hero. Children, watoto basi wanamtegemea. Na aliweza basi kufaulu akasave watoto wawili. Na so anasema jamaa wetu anasema hata pia wewe msichana, I will love to have you for my life. Naweza kuhitaji basi ukuje ukuwe wangu. Ukuwe hata bibi yangu hivi. Tukuje tuzae watoto 400. Tukuzaa watoto 400. Hadi watoto 400. Unajua watoto 400 ni kusema kitu gani? Si ni familia yetu ya miaka 800. Hakuna. Sikia. Kwanza tuzae mtoto 100 kwa dakika 20. Kwani toka hapo sikapuliwa cha kudanganya watu. Demu alimfukuza. Juu jamaa wetu alisema nitakuja tu, naona ni kama tutakuja tuoane na wewe. So huku jamaa wetu basi kila siku yeye ndio champion. Upande basi wa kutumia lile daga cheki. Jamaa wetu Sam Lee upande basi wa kutumia ile daga yeye anakuanga basi champion cheki. Rrrra. Jamaa wetu Sam Lee upande Wa kutumia basi lile daga. Is a hero? Ni hero. Akagonga kwa kitovu akaweka chini. Kagonga kwa kitovu akaweka chini. Lakini kuenda kuna jamaa mwingine anajulikana kama Pakichi. Pakichi akajileta. Na Pakichi huyu jamaa sio rahisi hata kidogo. So waendelee na Pakichi si rahisi. Cheki. Pakichi G mana sio rahisi, inabidi basi uchungue Samli. Huyo Pakichi sio rahisi. Chunga uzuri ni kupigana ya ubeshte. Hapa hakuna ya kuumizana, lakini ukikaa mama mama utasikia umekatwa. Lakini Pakichi anamleta Pakichi. Pakichi anamleta basi jamaa yetu basi vibaya zaidi. Lakini sasa basi akamleta jamaa yetu chunga, daga katoka kwa mkono ya jamaa yetu, chunga amenyang'anywa daga kitambo hapa. Pakichi atamaliza we. Chungana na Pakichi. So alikubali kushindwa, akapiga makofi. Hey we.
大家别练了，今天有贵客，快去换衣服，准备迎客。
是，师娘。
三儿，
师娘，
Huyu ni mama yake Sam.
功夫不可外露。
知道。
Akamwambia lazima basi ujifunze kung fu.
你想
Lazima basi ujifunze kung fu. Sister yako basi anakutegemea. Kumbuka basi ni api kidogo basi ya sister yako. Kuna kamnyeso basi kidogo, ukija basi huku nje. Ukunywa hata basi kamnyeso basi uko na sister yako. Please. Sister yako basi anakuhitaji. Na huku basi najua unatafuta uoye mama. Mama basi anaona mtoto wake. Anaona mtoto wake. Alipea mtoto wake gift, mtoto wake akapiga teke. Oye. Lakini sasa atafanya nini masuala tatinda nini? Yeye basi anatafutwa na Mama Jones. Mama Jones wanatamani basi kukuja basi kumwangamiza. Juu hii ni kikosi basi ya waasi ambaye ilipinga serikali. Ilikataa basi kufuata mambo ya serikali. Na ukikataa basi kufuata mambo ya serikali unauawa, ama ukipenda basi unaweza kuangamizwa. So jamaa wetu akiwa anachapa chapa maraundi style kama hii, sister wake alikuja, ndio huyu. Yes, sister yake. Sister yake basi jamaa wetu ndio huyu. Cheki. Kukuja basi kumtafuta jamaa wetu. Jamaa wetu basi ashatambuka. Kumbe mahali na ambapo basi jamaa wetu anaenda, kikosi chake huyu Baye, kikosi ambayo basi ni yake Baye, iko ara zenye wizi. Cheki. Ndio huyo na kilo 400 nataka basi kumkonga jamaa wetu basi na kilo 400. Raundi wamekuja, this time round wamekuja, lazima wamkamate basi jamaa wetu wampeleke akiwa alive. Hiyo basi ndio kitu ikikosi chake basi kanyaga wamehapa. Cheki. Chunga utagongwa. Jamaa wetu basi inabidi uchunge. Cheki hiyo kitu. Aya. Alikubali zaidi kukamatwa. Aliserenda na akawezwa kukamatwa. Wa kanyaga. Kanyaga akamwambia mumweke huko ndani, pelekeni yeye jela. Sijawahi sumbuliwa na mtu, huyu ni mtu ya kwanza kusumbuliwa. So aliweza basi kukamatwa na kisha basi akapelekwa gerezani. Ndio huyu jamaa wetu makosa amekamatwa. So mademu hakuwa anachapa maraundi style kama hii, aliona hey, yule jamaa ni mrembo. Haya. So kuna jamaa amekunywa pombe ndio. Acha mimi niende nilale. Imeshika laini. Kwanza unajua kunyanga pombe kiti ya kwanza, hiyo siku unaanza kutabika. Ile kwaga hivyo. So alienda style kama hiyo, lakini kufika hapa kumbe Sasa pia Mama Jones ama ukipindi basi kikosi.
死他了。
Tukuje sasa tupate basi na maana baba basi sita ya jamaa wetu alipo.
上之后，
Sista wake basi mkubwa wakiwa wamepolia stari kama hii, angeangamizwa. Kumbe basi huyu Baye ameweza ama ukipenda kanyaga, ameshatuma kikosi chake Arzinywizi. Big Brother akaweza kusukumia basi mishale na akaangamiza oye Big Brother shisha. Na huku watu basi wakaanza kusukumiwa mishale cheki. Watu huku basi ni kuangamizwa, wanaangamizwa. Familia yetu, familia ya kina jamaa wetu, familia ya kina jamaa wetu, ya kina jamaa wetu ni kuangamizwa, wanaangamizwa. Oye, watafanya nini wana watatinda kinini shisha. Samli basi amefungwa gerezani na makosa ni kuwa kwa kijiji basi watu ni kuuawa, wanauawa cheki.
这不没砸到你吗？
你们
砸到了，老娘养你。
Kwa kijiji watu ni kuuawa, wanauawa na makosa ni kuwa Samli ameweza kufungwa gerezani. Samli ameweza kuzuma gerezani. So kuna mzee fulani basi kama basi akuja muokoe huyo sister wake basi jamaa wetu Samli.
为什么？
Na huku basi mishale zinanyeshwa kama mvua cheki. Huku mishale
不可能，我不信。
zina nyesha kama mvua. Mshale mmoja basi makosa ni kuwa ikaweza kumuingia. Oye. Lakini uzuri basi baada ya yanga dunia, so aliweza kubeba basi kwa style kama hiyo, apeleke basi asaidiwe basi okolewe. Na huku ango yao ndio huyu amekunywa amelewa, ndio huyu mahali ambapo basi anaenda kupolea maskani, moto limewashwa, watu wengi zaidi basi wameweza kuuawa. Cheki cheki, oye, watu wengi zaidi basi wameweza kuuawa, wengi vibaya zaidi. So akiwa amekuja akapolea hapa, aliona tu joto ya moto. Alafu sasa cheki Samli penye yako anataka kuepa. Amefanya mazoezi, hii pingu anajua kuimonyoa. Cheki.
累死我了！哦哦，
Alafu anataka basi kutoka harazinyo hizi. So aliweza kupenya polepole zaidi na aweze kutoka. Cheki. Samli anajikunja kama samaki, lakini makosa ni kuwa ana habari kwamba na kweti watu wake wengi zaidi wameweza kutolewa, wameweza kuchukuliwa. So hiyo habari ndio hana. Watu wake wengi zaidi wameweza basi kutolewa staili kama hiyo. So akiwa anaenda staili kama hii, alipenya basi na akaweza kutoka, kisha akachomoka, lakini hawakumuona, hawakumuona na akaweza kuchomoka basi proper zaidi, akaweza basi kuchomoka proper zaidi. So au akiwa anakaa style kama hii, mtu alishaenda live and direct, cheki, mtu alikuwa ameenda.
生石头负不了。
So wakiwa wamekaa style kama basi, wanapanga basi kama wanaweza basi kumwangamiza huyu Samli. Hawana habari basi kwamba na kweti Samli ameweza kutoroka, na Samli basi ametoroka na ameenda. So wakiwa na polisi style kama hii, basi waliweza kubonga, waliweza basi kuongea 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, wakaweza basi kuongea basi mambo yao ili basi waone kama basi wanaweza tatua jinsi juu hawa watu wanataka waabudiwe.
来了，
Lakini right on time Samli alikuja.
三爷，你三
Master ako wapi?
燕子们
Kitu basi yenye nimekuja kuomba, please mwachilie basi watu wetu, familia yangu basi.
不是
Kitu ya kwanza unajifanya hero, si ndio?
三爷，我小瞧你逃不掉，
Kitu ya pili unajifanya hero, unajifanya ati kuwa tunajaribu kutoroka.
就凭还想来我的去路？
Utatoroka uende wapi? Utatoroka uende wapi? Kitu ya kwanza unajifanya hero. Kitu ya pili unajifanya ati kuwa unajua vitu mingi sana.
君
Utatoroka basi uende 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 wapi? Lakini sasa jamaa wetu akaanza kumwambia, Wewe mtu umecheza na akili yangu.
一句，
Please, nimekupromise kwamba na kweti nitakuja ku revenge. Umekamata watu wangu, umewashika, but I promise you nitakuja na nita make sure nimeweza kuokolea wewe.
门有份
Wewe wewe, hakuna kitu unajua. Lakini sasa huyu jamaa alimwambia kwamba Nakweti, ukitaka basi niwachilie familia yako, please jisalamishe, juu tukukamata wewe huwezi kamatika, unatusumbua sana. Lakini jamaa wetu alisema siwezi kamatika na hakuna vile mnaweza ni stop.
大修
Akaweza kutoroka, lakini ameambia basi ukweli, hawezi kujisalimisha. Cheki watu wao wote, juu anasema hata ukiwaokolea bado tutakuja na tutawakamata.
也，我们
So wewe jisalamishe, tukushike, tukufanyie kitu yenye nataka kukufanyia, hata kama ni kukuua, lakini familia yako basi ikuwe safe.
这我们是
So ndiyo familia basi ya jamaa yetu Sam Lee wote wamekamatwa, lakini ameambiwa basi na huyo Kanyaga kwamba Nakweti, afadhali ujisalimishe, sisi tukukanyage na familia yako basi ikuwe safe.
不是你天爱罪不起呀！您要真为我们好，就偷偷逃走吧。大不了一死，我们都认了。我怎么可能丢下你们不管？你认了，我们不认。求三爷，您快去投案吧，我们一会
Oh, hiyo watafanya nini? Mzee anasema basi dunia sijui inaelekea wapi.
带着
Dunia imeelekea wapi? Ah ah.
护人。
Jamaa yetu basi aliamua kutokea. Akasema ni nani anaweza tusaidia? So jamaa yetu basi alitokea style kama hii na akawaambia aje. Kwanza msichana.
天明我就去投案，你们跟着老。
Jamaa yetu basi akasema, kambi ya msichana, wacha mimi nipeane, nijipeane. Wacha basi nikubali Kanyaga nikamate na muachuliwe. So alirudi huko. Alirudi. So aliamua basi kama nikupeana, kama nikukamatwa, wacha basi mimi nikamatwe. Wa. Rrrr. Akawacha basi sister wake. Akawacha basi mpenzi basi yenye jamaa wetu anampenda Samli, akawacha basi msichana basi kwa jina la Ann barua, akasema nikimaliza basi mission, I promise nitakuoa, lakini ashashingirwa. Ah, tunakupiga vita gani juu usikie? Eh? Unasumbua tu kama Evan ya Kiambu. Unasumbua sana kama Evan ya Kiambu. So akajaribu basi kutoroka serikali basi enda one basi kama ni pepea, lakini wapi? Mbele yake msichana ambaye basi ni hatari zaidi, msichana kwa jina la Kena, ama ukipenda msichana kwa jina la Siana. Siana na Siana basi ni wazimu zaidi, so hawezi toroka, atakubali tu akamatwe juu hata basi kama ni kupigana ile vita hawezi basi kupigana ile vita. Rrrr. So walianza basi kumpea ma injury. Rrrr. Na kwanza basi msichana basi kwa jina la Siana anakuanga basi na silaha ingine, silaha ambayo basi ni deadly zaidi. Msichana basi kwa jina la Siana, msichana kwa jina la Siana sio rahisi hata kidogo, Siana. So huyu alikuwa amekaa style kama hii. Unajua basi huyu msichana ni msichana wake basi huyu mjamaa kwa jina la Baye, ni msichana wake basi huyu jamaa kwa jina la Baye, na jamaa yetu anakatia msichana basi kwa jina la Baye, na Baye ako na ugomvi na jamaa yetu basi kwa jina la Sama. So alipatikana huko na kupatikana huko, kumbe basi mabodyguard walikuwa wamemngoja vibaya zaidi, juu walikuwa wanajua atakuja ardhi ya wizi. Msichana oh yeah, atafanya nini? Wala basi atatenda kitu gani? Shisha atafanya nini? Wala ataweza kutenda kitu gani? Unaenda wapi wewe?
没干什么。
Eh? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hmm? Hata ukikatiwa ukatiki. Nasikia huwezi kubali mtu akukatie, mimi nitakuua, ndamuua. So kumbe basi ni huyu si sister yake, nachanganyikiwa kidogo. Kumbe huyu ndio girlfriend ya jamaa wetu ambaye basi jamaa wetu. So jamaa wetu aliweza kukamatwa, ndio huyu. Aliweza kujisalimisha kwanza. Afadhali kaa chini ya kotini. Ati nje kotini. Lisan. Kaa chini, pige. Kaa chini.
先等听命官，还下，跪下！
Usikii? Piga magoti. Akakunjwa, piga magoti.
三难万事假，我三
Wacha kusumbua Lisan. Unajua vile umetusumbua. Lakini Limsama akasema, mwachilie basi watu wangu. Hiyo ndio kitu yenye mimi naomba. Please. Mwachilie basi wale watu wangu waweze kwenda. Na mkiwaachilia basi mimi sitaki kuja kuwasumbua.
老哥，
Sitawahi basi kuja kuwasumbua maisha yenu. So mwachilie basi waende na mimi nitaishi nikiishi maisha yangu. So mwachilie basi watu wangu waende na mnikamate mimi. Mimi nimekubali basi kufanya nini? Kukamatika. Na mnikamate, lakini wakasema akatwe miguu asiwahi tembea. Akatwe miguu na mikono. Cheki injury. Akapewa injury na huyu msichana. Sasa mkotoroke tuone. Najifanya sana. Alafu aende ateswe.
打入大牢，
Send him to jail. Aende ateswe, ateswe, akiteswa ateseke. Akatuma basi wasindi waende basi wamtese ati ateseke. Oye jamaa wetu Lisama. Lisama atasaidiwa na nani? Atasaidiwa na nani? Huko basi familia yake basi yote inyongeza kumsaidia. Makosa ni kwa basi wote wameshafungiwa gerezani na wanaongoja tu kukuja kuhukumiwa. Ujamaa ateswe mpaka lakini mzee alimhurumia. Badala ya kumtesa, akaona vile jamaa ameteswa, akatingiza kichwa akasema no. Alimhurumia. So kumbe kwa kumhurumia, kwa kumuweza kumhurumia, akafanya nini? Akamtorokesha. Na vile aliweza kumtorokesha, akampeleka, akampeleka, akamchukua na akampeleka kumtorokesha. Lakini sasa tukitaka tuone basi vile alimtorokesha, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kaa na mimi, kaa na mimi na utulie na mimi juu bado mambo. So huyu mzee hakuwa anakunywa sali kama hii, ana habari kama mtu ashatorokeshwa. Alitoa tu basi ripoti kwa maana kweti mtu asharo atafanya nini, ashatorokeshwa. Samli ashatorokeshwa.
偷窃官印、杀害朝廷钦差，这都是一等一的死罪。
父亲，这官印
Lakini sasa huyu msichana Ana aliambia babake Siam, ama ukipenda Ana, aliambia babake, mbona basi unakaa hivyo?
五百
We, kwa nini unakili watu?
地
Hata kama basi ni kutumikia watu, wewe ndio mwamuzi wa koti.
抓
Kwa nini unatesa mtu sali kama hiyo? Ati akatwe miguu, akatwe mikono ile. Yametusumbua sana. Ati akatwe mikono, akatwe miguu, apewe injury. Why? Na mwisho basi unaenda basi unamwekea hukumu ati baada ateswe nje. Kwani wewe ni baba aina gani? Kama dadi ingekuwa mtoto wako ungesikiaje? Stupid, stupid. Wacha kunisumbua.
是五哥说的。
Si kukusumbua. Kumbe bro wangu ako right. Brother wangu basi mkubwa ako right. Wewe ni mbaya sana. Sijawahi ona mtu kama wewe.
五哥
Kwani mimi na nani alizaliwa wa kwanza hatujaiona mtu kama mimi?
爱死！
Si ni ukweli? Hata kama alizaliwa wa kwanza. Wewe ulizaliwa wa kwanza. Sasa yeye mtu hajaona mtu mwingine mbaya kama wewe ndio wa kwanza mbaya. Wewe ndio wa kwanza mbaya zaidi. Enye jamaa ameona. So we mnene, mtu ametoroka. Samli ametoroka. Akasema aje?
捉拿乱党。是。
Mwende basi mtafute na mkimpata mulete. Mwende basi mtafute, mkipata basi mahala ambapo alipo muweze kumleta. Juu ameumia oye, amekatwa katwa. Ule jamaa aliona huruma akaamua kusaidia. Juu ameona huyu baie si mzuri.
你撑住啊，三哥！
Ameteswa. Mateso yenye jamaa amepitia. So waliweza basi kumpeleka stali kama hii aende basi atibiwe, na walibweka sana. Watafanya nini wala watatinda nini? Watafanya basi nini wala watatinda nini? Jamaa basi ameweza kuumia na huku basi amesemekana kwamba na kweti atafutwe. So tukitaka tujue basi kama ataweza kutafutwa, nataka basi ukaa na mimi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ningeweza basi kukumalizia basi kraka yenye imebaki, lakini makosa ni kuwa huku kwetu kuna shida kidogo ya nini, ya nguvu za umeme. Na so usijali ati ni nini, part 2 ama ukipenda basi sehemu ya pili nitakuandalia basi hapa SKAPOL the Windows. Ikawa basi namna hiyo tena style moja kabambe zidi. Tunakuja basi kuendelea mahala ambapo basi tuliwachia juu.
So unakumbuka basi vile kulikuwa na vile basi iliweza kukua, ule kijana basi alipata basi ma injury. Kumbe so aliweza kuchukuliwa na akapelekwa basi kwa monk, yani akapelekwa basi kwa tembo. Sorry, aliweza kuchukuliwa basi na akaweza basi kupelekwa kwa tembo juu ya ile majeraha basi ambayo basi aliweza kupata huyu jamaa wetu ambaye basi aliweza basi kuumia, na unajua basi aliumia vibaya zaidi, so aliweza basi kupelekwa kwa tembo na familia yake. Na unakumbuka basi mama yake basi alimwambia mambo basi ukunywaji, kuna ukunywaji wa pombe, na basi wakati basi vita basi ilikuwa mingi zaidi, wengi basi wakapigana na akapelekwa basi kwa tembo, na makosa ni kuwa baba yake akawezwa kuuawa. Baba yake akaweza kuuawa. Lakini so wakati basi aliuawa, waliweza basi kumpeleka basi huyu jamaa wetu kwa tembo ili basi aweze basi kupata matibabu hata 1 2 3 4 5 6 7 8 9 hivi 10. Na kuna sister kwa tembo akaweza kumsaidia. Kuna sister kwa tembo akaweza basi kumsaidia basi huyu jamaa juu jamaa basi ameumia basi vibaya zaidi, lakini uzuri aliweza kupona basi na kupelekwa hadi basi kwa tembo ndio aweze basi kupata matibabu kiasi fulani huyu jamaa wetu. Juu unaona basi Ars Nyewezi ako kwa tembo, hata basi kama ako kwa tembo basi na jamaa basi ambaye basi ameumia. So cheki master, nataka basi nilete nikuoneshe master. Anajulikana kama Master Hubo. Master Hubo ndio anakuja basi kumfundisha huyu jamaa wetu. Ndio huyu master mwenyewe, Master Hubo. Ndo kwetu Hubo ni Master Kubo. Ndio huyu. Unaona vile anakuja style kama hii. Mimi ndio Master Hubo, doctor mwenyewe. Huyu ndio Master Hubo. Ndio anakuja basi kutibu huyu jamaa wetu. Na huyu master nakwambia yeye amefunzwa design inaitwa, yani anakufunza design ya kukutoa ugonjwa kwa mwili. Kitu ya kwanza ukiwa na malaria unakuja basi unapatana na huyu Master Ubo. Ukiwa tu na malaria direct, anakutoa malaria kwa mwili yako huyu Master Ubo. Ndio unaona basi anajulikana kama Master Ubo shisha. So jamaa wetu alikuwa basi ameumia vibaya zaidi, lakini Master Ubo akasema don't worry, nitakusaidia, nitakutibu, I will remove pain kwa mwili wako. Master Ubo, Master Ubo. So every day jamaa wetu akakaa akapolea style kama hii, lakini sasa Master Ubo alimwambia don't worry, utaenda basi utaweza basi kufanya revenge, nitakufunza design jinsi na ambapo ya kukutoa basi uchungu na makali kwa mwili wako, na nitakutoa uchungu na makali na ugonjwa yote ambao basi uko kwa mwili wako, na make sure utakuwa kangumu, no one will beat you. Hakuna basi mtu anaweza kubita. Nitakufunza basi kung fu, nitakufunza basi style zote juu mimi ni Master, Master Hubo. Anaendelea basi kule. Jamaa wetu alikata mguu. Alipewa kinonda kwa mguu na kwa mkono ndio asiweze kutembea tena, ili asiweze basi kutembea tena. So huyu Master Hubo amempromise basi kwamba na kweli ataweza kumtengeneza, ataweza kumnyorosha mguu wake. So kila siku jamaa wetu hako kwa tembo, ameumia basi vibaya zaidi, lakini uzuri Master alianza kumtibu. Cheki, anatumia style basi ya kimenjisto kumtengeneza basi kufanya basi mwili yake basi kujikuwa na speed, ili basi hata hiyo kikosi chake cha kanyaga hawawezi basi kumfikia tena. Master Ubo, Master Ubo shesha kumtibu, kumtoa ugonjwa kwa mwili. Master Ubo kutoa ugonjwa kwa mwili na kuweza basi kufanya basi mwili ikuwe na nguvu. Cheki, kufanyisha basi mwili lim sana, maana lim sana, kila siku, kila wakati, kila masaa jamaa basi ni kutengenezwa mwili wake. Cheki sasa, Master Hubo, Master Hubo, Master Hubo, Master Hubo, Master Hubo, Master Hubo shasha kumtengeneza basi jamaa wetu ili akuja basi akuja kuwe na nguvu, ili basi akukuja basi kupigana mangumi au kikosi. Cheki tek Niko ameshafundishwa na Master Ubo. Jamaa wetu Samlina ameshafundishwa basi na Master Ubo jinsi na ambavyo basi anaweza kuja kuwa na nguvu, nguvu basi kwa mkono, nguvu basi kwa makucha, ili basi akuja kwenda tekniki ya hali ya juu sasa, ili basi wenyewe anajaribu basi atakuja basi kumpepeta tena, hawezi basi kumpepeta juu Master Ubo anamfunza sasa jamaa wetu vita. Master Ubo sasa hapa anacheza na jamaa mzee huyu kwa jina la Master Ubo. Master Ubo anakuanga basi wazi. So aliweza kumfunza technique zote, akaweza kumshow kila technique Master Ubo. So kumbe sasa wakati basi alimfunza basi jamaa wetu basi aliweza kuingiza. So nimekwambia basi jamaa wetu basi anakuanga na sister. So wakati amepolea style kama hii,
三哥，白灵姐姐来了。
Sister Beling ako hapa anataka kukuona. Sister Beling. Aya. Sister Beling. Oh. Kumbe Sister Beling ndio huyu. Na Sister Beling basi anataka basi jamaa wetu. Juu kijiji iko kwa trouble sana. Huyu kanyaga kikosi chake wananyanyasa basi maraia. Na juu jamaa wetu basi ameshajua technique, lazima basi achukuliwe farasi hizi. Sister yake basi amchukue ili basi aende kufanya. Oya farasi, wacha kupiga kelele. Akafunga basi ka farasi kwa miti style kama hiyo, na aende basi abonge basi na huyu msichana basi akamwambia,
想不到三爷在山里过得潇洒。
李三谢过白小姐救命之恩。
谁让你谢？
不让我谢，那你是打算嫁给我？
满嘴胡扯！
不让我谢又不打算嫁给我，那你是拿我李三寻开心呢？
Ya, usiniletee kelele, wacha kuniambia basi vitu nyebe. Lakini so huyu amekuja kumchukua. Jamaa amefanya mazoezi ameiva. So anaambia basi kwa Mwanakwete, mimi niko fiti. Mimi basi niko hapa niko fiti. Na hawa watu watakuja kulipa kwa makosa basi ambayo basi walifanya, watakuja kulipa na watalipa basi mara mbili zaidi. Lakini akamwambia basi Ango ameweza kufungwa. Wamemkamata basi na wamemfunga. Please. Ah, don't cry, usilie.
你去，
Usilie, sasa niko na nguvu. Sasa niko na nguvu. Sasa nimefanya mazoezi, nimefunzwa basi na Master Ubo. So sasa mimi niko na nguvu. Lakini ameweza basi kumwambia, cheki, inda. Unaonaje?
你看，
Niko fiti.
我真的好了。
Sasa niko sawa, si kama fulani alikuwa ananipiga. Lakini sister akamwambia, please, nataka ukuje tuende.
真是天无绝人。
No, huko kwa Chinese, huyu ni sister. Huyu panda ni sister yake. Yaani ina maana ndugu brother mpenzi mtazamaji, tuseme wewe ni mlugha ingine na mimi ni mlugha ingine. Lakini sasa msichana huko tunaweza itana masista. Si kama huko ati lazima si ati lazima uwe ulizaliwa na mimi ndio ni sister, hapana. Msichana boma ingine bado ni sister yako. So naweza kuambia I love you my sister na no problem. Juu ni sawa tu. So iko hivyo. So huyu jamaa alichukuliwa basi na huyu sister. Ni sister yake sasa, ndio maana anamuita sister. So wakaamua kwenda style kama hii mpaka kwa polisi, kwa gereza, jail. Jamaa wetu basi anataka kumuokolea basi ule ango. Cheki. Anataka basi kumuokolea ule ango. So wakaenda style kama hii pole pole zaidi, wale wana polisi kazi yao ni kukula tu, wanakula. Bailing. Lakini sasa makosa ni kuwa
我知道，不
nani ataki kitu kama hiyo? Ataki. So ataki basi kitu kama hiyo.
会了。
So wakakuja wakasalamu style kama hii. Wamemsha basi bonga basi na wale wana polisi. Na wana polisi kazi yao ni kukula. Lakini sasa makosa ni kuwa ango yao, ango bash atake kufunguliwa. Yeye basi mambo basi kapa. Jona cho basi atakufunguliwa, atakuja basi apatikane tena zaidi. So hii mzozi ni tamu. Hii, kwanza nyama imepigwa dry, nyama ya nguruwe. Wanakula nyama ya nguruwe ndio hii. Nyama ya nguruwe ni tamu, is so sweet. Kwanza kitu yenye iko mkubwa. Kitu moja ni tumekosa tu ni warembo. Kazi yetu ni kufungiwa tu hapa na kukula, kama ni chakula tunaletewa, lakini warembo ndio hatuna. Kusosi tunasosi cheki. Ndio hii. Sasa wacha nikwambie kitu kingine. Mimi nilienda upande wa nini? Wa Kiambu.
不，
Nikapata kuna mrembo alikuwa anaitwa nani, Wambui. Wambui ni kumbe alikuwa sister wake huyu Evans. Huyu Evans mmoja tu. Akaamua atasema ataniangusia Mogito, Mogito, badala niangusia Mogito akaniletea nini maziwa ingine inaitwa Sigito. Nikakunywa. Oh. So huyu jamaa ameweza sana kukasirika. Ameweza kufungiwa basi kwenye hili gereza. Kila siku basi analia. Vita basi kwa kwenjao. Wameweza basi kupigana basi vita mingi zaidi na wajawahi shindwa. Wajawahi shinda. Lakini sasa wameapa hata kama basi wajawahi shinda wataweza kupigana. Lakini timu basi wanaweza kupigana ndio demo wanashindwa. Wanashindwa basi na hizo vita. Demo basi wanashindwa na hizo vita. Wanang'ang'ana basi ili waone basi kama wanaweza shinda basi hiyo vita. Lakini demo basi wanapigana ndio wanaweza kushindwa kwa hiyo vita sasa. So wanashindwa basi watafanya nini? Wala basi wanaweza tinda nini? Oh yeah. Lakini sasa sisi analia ango. Please bailing.
我是不会走的。
Mimi nataka basi nikuje niende.
你若还不走，会害了万
Please. Na nyinyi basi naomba basi mkuje muende pia. Mimi basi nataka nikuje niende. Uenda wapi? Kwa baba. Kwa baba ni wapi? Mchanga chapa moja kitio kitinya kasi kubwa. Kukuja kunisozi. Hiyo ndio kitu iko. Lakini sasa jamaa wetu basi alisikia basi msichana analia na kuja serikali. Lakini ango amewambia muende. Mnaweza patikana hara zenye hizi. Na mkipatikana basi hara zenye hizi itakuja basi kuja basi ni danger zaidi. Mimi sitaki tena basi mkamatwe. No. Mimi sitaki tena basi mkuje mkamatwe. Afadhali basi muende basi mimi nibaki basi kama nimefungwa. Na nitafute basi jinsi nyingine basi yenye iko. Juu hata basi maisha basi yenye naona hii dunia nimepigana basi miaka mingi zaidi. Hii miaka basi yenye nimepigana siwezi nini. Na hii chakula ni tamu. Hai, hai, hebu tuendelee. Hii kazi ya polisi ni mzuri sana. Kukula unakula unakula, kazi yako tu, kazi yetu tu ni kusosi. Kusosi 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 njoro. Hii ndio inakuanga kazi yetu. Hii nyama ya nguruwe imekarangwa yako amenitamanisha sana. So wewe Evans, sijui nimekufanyia kazi mzuri, lazima utume 200 ya nyama. Siwezi kaa hivi kwanza na vile siwezi kaa hivi na wewe naye unakula mzuri huko, hapana. Lazima utume. Na usiulize ni namba ni gani juu uko na namba yangu. So waliendelea kusosi style kama hii. Kumbe sasa asubuhi na mapema. Hapa ndugu brother mpenzi mtazamaji, tuko kwenye chapter ya mwisho. Huku basi ni kitanzi. Kumbe sasa wana manjuza. Ukipinda basi kikosi fulani basi ilikuja hata hizi ikasema haiwezi kubali hichi kikosi cha manjuza ilete basi kuja basi itoke basi area yao ikuje basi pigana sisi vita. Na hii basi ni kikosi yake basi ukipenda hapa bila shaka pale Kanyaga. Kikosi yake basi huyu mzee basi kwa jina la Kanyaga. Rrrr. Kikosi chake basi cheki nyundo. Cheki kilo 400. Rrrr. Hapo basi ikawa ni kitanzi kubwa zaidi. Ejo huyu Kanyaga ameshamgeuka Angopo, ama basi ameshamgeuka basi jamaa kwa jina la Po. Rrrr. Ameshamgeuka basi jamaa kwa jina la Baye ukipenda. Anataka basi kukuja kuongoza Haras Nyewezi akiwa na sister yake. Amemgeuka babake Belina. Amemgeuka basi babake Belin. Belin basi kuendea risasi. Kuendea risasi. Wapi? Msichana baba basi ni Ana wazimu. Rrrr. Huku ni vita. Njoo babake basi Beiling. Babake Beiling. Rrrr. Kitanzi limewaka rasmi hizi. Msichana akadungwa. Msichana akadungwa vibaya zaidi na anataka basi kuchukuliwa basi kama matika. Rrrr. Huku sasa Ango Po ama ukipenda Ango Po akadunga ugaidi na kumweka chini. Huku vita limewaka. Na sasa makosa ni kuwa jamaa wetu mahali ambapo alipo ajui ni nini inaendelea, ajui ni nini inaendelea. Huku basi Beiling ametekwa nyara. Rrrr. Vita basi limewaka rasmi hizi, vita limewaka rasmi hizi vibaya zaidi. Rrrr. Huku sasa Angopo akakatua. Angopo Na wanataka basi kumwangamiza Baye, wanamtaka basi kumwangamiza Baye. Baye basi ndio wanamtaka juu wanataka basi kupindua serikali, ili basi wakipindua basi ile serikali wabaki basi wakiwa ndio wanaongoza harusi hizi. Awa mama njuza, awa ndio mama njuza. Ndugu dada mpenzi mtazamaji, awa ndio wa mama njuza, wanataka basi kupindua serikali yake basi Baye, serikali yake Hanza. Unajua kuna kikosi inajulikana kama Anza, ama ukipenda basi kuna ukoo inajulikana kama Hanza. Wanataka basi kukeusha ikikosi inajulikana basi kama Anza, ili basi ubaki wako peke yako unajifanyia wewe ni kemoda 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 wanani anjama wetu basi Baye akamwangamiza, lakini makosa ni kuwa msichana wake ametekwa nyara. Belinga msichana wake ametekwa nyara. Rrrr. Ango ango utawezana na huyu? Huyu amefunga basi chuma kwa mkono wake, na akiwa basi na hizi chuma anakuanga basi wazimu. Akiwa basi na hizi chuma inabidi basi uchungana na yeye. Akiwa basi na hizi chuma anakuanga wazimu. Ye. Wakabeba basi msichana Bailing. Jo anajua basi jamaa wetu basi anaweza kuja usiku. Wanamjua basi jamaa wetu. So jamaa wetu mahali ambapo alipo alikuja kuitwa cheki.
编入名册，充当官妓，其他发配边关。
三哥，
Woye bro bro, woye Bailing ameweza kutekwa nyara. Sister Bailing, my sister ameweza kutekwa nyara. Jamaa wetu basi kwa kitendo kama hiyo, lazima basi aende aokoe Sister Bailing. Bailing ameweza kutekwa nyara. Bailing, Jamaa wetu kusikia hivyo lazima basi aende basi mpaka kwa kina Bailing ili basi aweze kumwokolea Bailing. Juu Bailing basi ni kama basi mpenzi wake, lakini makosa ni kuwa basi kwenda kwa kina Bailing. Bailing ametekwa nyara ili Samling, ili basi jamaa wetu kwa jina la Sam akuja hara wizi akitaka basi kumwokolea wamchukue na yeye naye basi wamtambarize. Hiyo ndio kitu iko. Hii ni mtego, inabidi uchunge basi jamaa wetu. Hii ni mitego, inabidi uchunge basi vibaya zaidi juu. Lakini sasa hata kama ni mitego, huyu sio ule mwenye mlipiga mara ya kwanza, amefunzwa na Master Po. Jamaa wetu Samlin, jamaa wetu Samlin ashafunzwa basi na Master Po. So msifikirie basi ni ule mgonjwa ambaye mlipiga basi mara ya kwanza. Ehe. Wanafikiria basi ni ule mgonjwa wenye walipiga mara ya kwanza, lakini inatakana basi wajue kwamba na kweli huyu si ule mgonjwa ambaye basi mlipiga mara ya kwanza. Rrrr. Wakamwanza, lakini sasa hawa nyinyi hakuna kitu basi mnaweza sasa. Ule basi mlipiga mara ya kwanza sio mimi, nasikia sasa nimefunzwa. Kwani ujuzi imeenda wapi? Hakuna cha ujuzi. Mwenye mlipiga basi mara ya kwanza mlipiga mwingine. Sasa mimi si mgonjwa. Rrrr. Jamaa wetu huyu akakufa vizuri. Akabakisha huyu. Kuja wewe na hizi vitu zako, hakuna kitu. Nimefunzwa. Haya, nasikia eh? Kuzimwa. Wewe ni mbaya. Hata wewe ni mbaya sana. Akawezwa kuzimwa. Alizimwa staili kama hiyo sasa. So mwenye amebaki ni huyu Kanyaga. Kwenye anajifanya kuwa Kanyaga hapa. Eh? Wenye anajifanya kuwa na kanyaga watu, si ndio? Jamaa kwa jina la Tiger Yang Ndio amebaki sasa. Tiger Yang. Na Tiger Yang basi anajifanya basi atakuwa amekasirika. Unaua wenzangu. Unaua wenzangu. Amejifanya basi kuwa amekasirika zaidi. Tiger Yang. Tiger Yang ama unaweza muita Kanyaga. Tiger Yang shisha. Anajifanya basi kuwa amekasirika, lakini jamaa wetu alichukua kisu. Kisha kukata hizo vitu zake. Ai, hapa akaamua mbio. Unatoroka wapi? Na kisha akamalizwa. Unakimbia, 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 unaenda wapi? Unakimbia, unaenda, unaenda, unaenda wapi? Pia msichana akaamua kutoroka style kama hii, lakini anatoroka basi, anatoroka, anatoroka, anatoroka jamaa wetu, kisha kumdunga ya roho. Kumbe ni sister yake tena. Oi. Kumbe bado ni sister yake. We. Ni sister yake juu alizaliwa boma tofauti, lakini ile yani wameishi area moja, si ati sister ya kutoka na sikia vile alimuita bro.
白灵在中，
Bra, bra, Bailing yako huko juu. Akamwambia Bailing yako salama. Lakini makosa amedungwa, ako na injury.
三哥，
Brother. Bra. Bra. Umenidunga. Oh yeah. Alidungwa style kama hiyo. Alidungwa style kama hiyo. So lazima aende huko juu. Jamaa wetu
白灵，白灵，
aliweza basi kumuita Bailing.
爷，三爷，
红姐，
Bailing, Bailing.
您
Oh yeah. Jamaa wetu basi aliweza muita kwa hiyo wasichana ndio wanao wako hara zenye wizi. Bailing ako huko juu, ako huko juu kwa stairs. Hao walikuwa wafanyakazi wake. Huyu jamaa kwa jina la Kanyaga. So Kanyaga ameshakanyagwa, wanajifanya watu wazuri. Hey, kumbe si tungekatwa kichwa. Halalalalalalala.
小
Alafu sasa wale watoto wenye walibaki walikamatwa. Na kama wamekamatwa inabidi wakatwe kichwa wote. Lazima basi wote wataweza kukatwa kichwa asubuhi na mapema zaidi. Juu Bailing amebaki, Bailing yeye atabaki basi kuwa embala. Yeye basi atakuwa queen wa Emma, basi atasimamia basi wenzake. So wale wengine basi wakaweza basi kukamatwa, na wakikamatwa style kama hiyo lazima wataweza kukatwa kichwa zao juu waliofanya basi makosa zaidi, wamehukumiwa kwa makosa zaidi ya kunyanyasa basi maraia. So wataweza kukatwa kichwa, na hii hali ya China basi itakuja basi kwa salama, na wataweza kuwa na basi na mwongozo mzuri. Msichana basi ataweza kuwasimamia, na jamaa yetu basi atazidi basi kuwa hero ili basi akuja safe wenzake.
大小两个丫头你也都带着，跟着你，至少有口饭吃。
告辞。
快走吧。
Wale basi ambao walikuwa wanajaribu basi kugeuka hiyo serikali, wale basi ambao wanajaribu basi kugeuka serikali, asubuhi na mapema basi wataweza kukatwa hizi vichwa zao juu kichwa yao basi ni kama ni ngumu zaidi waweze kukatwa, tabia basi kugeuka serikali wasahau na iko basi ni ya mwisho. So asubuhi na mapema style kama basi wakawekwa mbele style kama hii, lazima basi wakate kichwa msichana, lazima basi lazima tu panga tu panga tuas, lazima wakatwe kichwa. Wakaweza kukatwa kichwa style kama hiyo, na jamaa wetu basi hata basi ataenda style kama hiyo, na area basi ka China basi ikaja ikawa, hii ni mwaka wa kitambo, China basi ikakuja ikawa na sifa, na ikawaja basi ikawa basi na vizuri zaidi, na wakakuja basi wakaishi kwa amani zaidi, na wakabaki style kama hiyo. So wakibaki style kama hiyo, basi nasema request yako Evans from Kiambu ushapata, lakini kama basi kuna kitu kingine basi itakuja itokee, tutakuja basi tuchapie hapa SKAPOL the Windows because I am back. To make sure basi umeweza kusubscribe kwa YouTube, na hiyo ngoma yenye umeiona hapo nyuma, please make sure umesubscribe na umeidownload, na ukidownload please unitumie message kwamba na kweti basi umeweza kuidownload, na mambo basi itakuja ikue ni proper zaidi. But picha letu mwisho mwisho.
一二三，开始。今天晚上吃什么？